Napenda kwanza nikusalimu Comrade Makonda, nasema kwamba wewe ni Simba wa Yuda. Ndio, asante.
Twende kwenye jambo mzee hili.
Mimi ni mkazi wa eneo ambalo nimekaa kwa zaidi ya miaka 20. Katika eneo hilo nilipimiwa kiwanja na kumilikishwa kihalali, lakini lilikuwa ni eneo wazi, ni la hatari sana. Wanakahama wote wanajua kwamba yalikuwa ni makao ya fisi, nyoka, vibaka na wavuta bangi. Ili uishi salama pale, ulitakiwa ufanye kazi ya juhudi ya ziada ili uweze kukaa kwa usalama. Kazi hiyo niliifanya mpaka nimepata kilema. Hii kidole unakiona hakikunjuki sababu ya kazi hiyo. Kulikuwa na majabali marefu kupita nyumba na vichaka. Nimefanya kazi hiyo, ilibidi kufanya kupindukia eneo hilo.
Aya, sawa.
Baada ya hapo, Mheshimiwa Makonda, umekuja urasimishaji, nimeonana na hawa watu wa mamlaka ya ardhi, wakasema mzee John, wewe tulia, tunajua kazi uliyoifanya mpaka umetuchongea na barabara ambapo gari za halmashauri zinakusanya ushuru. Mheshimiwa Makonda, bila kusema uongo, ndani ya miaka 20 nimetumia zaidi ya shilingi milioni 8 kwa ajili ya kazi hizo hapo. Urasimishaji umefika, nimedanganywa hivyo. Baadaye siku moja karibu usiku, giza linaingia, namuona mpima ardhi Msangi anaingia na kundi la matajiri wa Kiarabu, kundi zima, anawaonyesha wanakanyaga kanyaga mpaka sehemu nilizoendeleza, kuna mboga mboga na kila kitu, wanaonyeshana mle. Nikamfuata nikamuuliza vipi? Akasema kwa jeuri kabisa, si wameomba tumewapatia. Kahama hii. Nikaona sasa bora nitafute wapi mimi. Nimelitumikia serikali miaka 34 kwa uaminifu. Leo hii nimefanya kazi hizi, nadanganywa tutakujali, halafu wananiacha hivi hivi. Wakati hatua za kwanza za malipo ya
Kwa hiyo wakampa
mtajiri mwenye nazo wanaowapenda. Ndivyo ilivyo hapa. Sasa Mheshimiwa Makonda, mimi nikaona hakuna mahala pengine pa kuweza kusalimika au kupeleka kilio changu isipokuwa mzazi au naujua uchungu wa mwana ni chama. Nikaenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti akafanya kazi yake, mwenyekiti wa wilaya Mheshimiwa Thomas akanitafutia nafasi kwenye ziara ya mkuu wa mkoa, akanipeleka kwa Rasi, nikaonana naye. Rasi akanikabidhi kwa Dasi kwamba msikilize huyu mzee, alafu ana taarifa nyingi za malalamiko hapa Kahama pamoja na lalamiko lake, mshughulikie, uzichukue zote uniletee. Dasi alitamba akasema, mimi ni mwanasheria, nimefanya kazi ardhi miaka 8 huko Tanga, litakwisha hili. Kesho yake mje, tulienda pamoja na mjane mmoja mwenye matatizo. Tulivyofika alikuwa amebadilika, hasikilizi lolote hata
pesa imepita hapo.
na tayari.
Pesa ilikuwa imepita hapo.
Yani Mheshimiwa Makonda, nikwambie ninapoendelea, ardhi katika wilaya ya Kahama kimekuwa ni kisu cha kuchinjia wajane, yatima na kile kitu. Kweli kabisa. Nasema nikiwa na imani moja na uchungu. Basi mimi baada ya kumuona Mheshimiwa Thomas, huyu Dasi amesema kesho tuonane. Kesho yake tumekwenda, amebadilika, amekula chake, haelezeki. Basi mara ya mwisho akasema nitawaita, siku ilikuwa Ijumaa, nitawaita Jumatatu twende site.
Aya mzee, tufanye hivi. Wenye migogoro ya ardhi hapa Kahama mpo? Haya, hivyo hivyo.
Ngoja.
Nimeuliza migogoro ya ardhi, kama sio si unatulia? Haya. Afisa ardhi, wewe una muda gani hapa?
Lakini Mheshimiwa Makonda,
Ngoja kwanza.
Mwaka wa 6 sasa.
kuna taarifa naomba umuulize. Aliniambia hivi, una mambo ya kike, akueleze mambo yangu ya kike yako kichwani au miguuni. Huyu mkusa afisa ardhi, nina mambo ya kike vipi? Inaniuma. Na nimefika Dodoma, nimekuletea barua huko.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza, naomba kufahamu. Ulimuuliza ulifanyaje?
Yaani wakati nafuatilia ameitwa na mkurugenzi, huyu mzee kwa nini hujamaliza shida yake? Amenifokea mbele ya raia wengine. Na baada hapo niliponifikisha ofisini kwake, akaniambia mzee, una mambo ya kike, inaniuma mpaka leo, yako wapi, miguuni au kichwani? Mambo yangu ya kike. Huyu ni jeuri, huyu mkusa huyu.
Haya, Kahama oye! Sikizeni nifanye jambo moja. Hebu nisaidieni, nitafutieni naibu waziri wa ardhi kwenye simu. Halo, Mheshimiwa naibu waziri.
Naam, Mheshimiwa Mwenezi.
Habari za majukumu?
Nzuri sana, habari za Kahama huko?
Njema, ninafahamu nimekupa kazi ya Manyara Babati,
Ndio.
lakini leo niko hapa Kahama kwa mzee wetu Kishimba.
Ndio.
Huu mkutano huu watanigawana.
Wanataka kukugawana eh?
Huu mkutano huu nawaza namna ya kuchomoka, na mikutano karibia mitatu mbele yangu. Lakini moja ya eneo
Nipo backup yako hapa mheshimiwa.
moja ya jambo linalonichelewesha kwenda ni migogoro ya ardhi.
Ndio. Ndio.
Na kwa maelezo ya wananchi wako,
Ndio.
hawaridhishwi na watendaji wa ardhi wa hapa Kahama.
Hilo nalichukua moja kwa moja Mheshimiwa Mwenezi.
Sasa baada ya bunge,
Ndio.
natamani uwasiliane na mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa chama wa mkoa na kamati yake ya siasa,
Ndio. Ndio.
mpange tarehe na wao watatangaza wilaya nzima ya Kahama mwenye mgogoro wa ardhi aje, alafu wewe uwe msimamizi kuona watendaji wako, je, wanawahudumia vizuri wananchi?
Ndio. Mheshimiwa, ninachoweza kukuahidi hapo, tunakuja kuifungua kliniki kubwa ambayo itakuwa ni ya kusikiliza matatizo ya wananchi wa Kahama
Ndio. Ndio.
immediately baada ya bunge, kama nilivyokuahidi kule Manyara.
Ndio, ndio.
Nitakapotoka Manyara nitakuja Kahama. Wawe na amani kabisa wananchi, tunataka tuje tusikilize matatizo yao, na kama nilivyokueleza wakati nikijibu yale maswali ukiwa Kahama, na mimi ni Manyara,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
sasa hivi tunafanya reform kubwa sana. Moja ni kupitia nidhamu ya utendaji ya watumishi wetu.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo nitakapofika hapo Kahama, na wakati mwingine hata kabla sijafika hapo, tutaanza utekelezaji wa kufuatilia utumishi wa watumishi wetu.
Sawa kabisa.
Tunachotaka ni kunyoosha mapito, kwa sababu wananchi wanataka viwanja na sisi ndio tunafanya kuchelewesha viwanja vyao.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba wananchi wawe na amani ya kutosha tu. Ninakuahidi na nitatekeleza.
Nakushukuru sana naibu waziri.
Asante sana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 255718023191 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.